Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Ya Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Oi, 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 oi. Karibuni sana, karibuni sana wana Fabidigo na BM Zakaria Online TV. Karibuni sana katika kipindi hiki ambacho sisi tunakifurahia wakati wote, nasi tunafurahi. Wanasema ukiona mwenzio ananyolewa wewe tia maji. Wanasema akufae kwa ziki ndio rafiki. Wanasema maisha ni kama yale ambao maisha hayana definition, yani maisha wengine wanasema ni vita, wengine wanasema maisha ni safari, maisha si ni nini, maisha ni nini hivyo. Na elimu maana yake kwamba ni kitu chochote unachojifunza. Leo tunakuletea elimu ya mpira wa miguu kuhusiana na tetesi za usajili ambazo tumezitufikia muda huu, na muda huu tumepata uhakika zaidi baada ya kuona watu wengi wanapost mtandaoni, lakini tukasema sisi isitoshe, tukaenda hadi kwenye benchi la ufundi la Yanga Football Club au Sport Club, ambapo tukauliza kilichotupeleka kule, tukauliza kuhusu tetesi za usajili ambazo tumezionaona kwenye mitandao ya kijamii. Tulitaka tupate uhakika, ndipo ndio maana tumeamua kuposti leo Jumapili, siku ambayo wewe unaweza kuamini kwamba ni habari zimeanza jana au juzi kuhusiana na tetesi za usajili za hii hapa tunaotaka kuongea. Na usikiliza hadi mwisho. Ni mchezaji fulani ambaye anaitwa Ramadhani Chobwedo, Ramadhani Chobwedo kutoka TRA United, akiwa anahisiwa kutakiwa na Yanga Football Club. Je, wamefikia wapi? Makubaliano yamefikia wapi? Uwe nami Fabidigo TV, Fabidigo katika YouTube channel ya BM Zakaria TV na Fabidigo TV. Ukisahau kama vile nilivyokuambia mwanzoni kusubscribe na kucomment hapo chini. Kama hujasubscribe, subscribe. Kama huja comment, comment, na kama huja like, like, na kama hujagonga notification all, kengele hiyo igonge notification all. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuongea na nyie leo. Asante sana, asante sana. Okay, kama nilivyosema, endelea kusikiliza hadi mwisho wa safari ili ujue mwafaka wa tetesi hizi ni vipi. Baada ya kuwa kimya sana kwenye taarifa za Yanga Football Club, leo tumekuja na taarifa iliyokuwa kamili ambayo imekamilika, yani tumepatia usahihi wa kusema ni kweli hii ni tetesi. Ehe, kumbuka kwamba hili sio dirisha la usajili, ni matetesi ya usajili ambapo timu kubwa kama Yanga na Simba zinajaribu kupenetrate, yani kupenyeza kwa wachezaji wale wanaowahitaji ili waweze kuwasajili kabla dirisha kubwa, ili dirisha kubwa likija wenyewe wanachukua tu wachezaji wao. Kumbuka kwamba Simba na Yanga ni timu zenye msuli wa pesa na msuli wa mvuto. Hakuna mchezaji yeyote ambaye atacheza timu ndogo atakataa kwenda Simba na Yanga endapo zinamhitaji. Leo tupo na Yanga Football Club ambayo msemaji wake anaitwa Ali Kamwe, ambaye tunathibitisha kwamba tetesi za usajili hizi ambazo tumezipata ni kwamba Elie, baada ya tetesi kwamba Yanga walikuwa wanamhitaji mchezaji wa Simba Football Club ambaye anaitwa Elie Mpanzu, baada ya kumkosa wameona mambo yasiwe mengi kwa kurudi TRA kutaka uhamisho wa Ramadhani Chobwedo. Ramadhani Chobwedo yule jamaa ambaye anakuwa na upala upala, picha zake utaziona hapo, picha zake utaziona hapo, yuko vizuri sana, utamwona mwenyewe hapo kwamba ni jamaa gani. Ni jamaa fulani ambaye ni forward line ya TRA United, anacheza namba 7, anachezea kushoto. Alimsumbua sana mchezaji Kibabage, mzee wa kujitutumua. Siku ile Simba wanacheza na TRA United na aliweza kumsimbua na faulo nyingi zilitokea upande wa Kibabage, maana Kibabage alikuwa ni mtu ambaye ameshindwa kuhimili mizigo ya yule mtu, japo Kibabage anajitutumua kama alivyosema Ali Kamwe, mzee wa matatu. Okay, tunaendelea na nyie sasa. Huyu mchezaji anaitwa Ramadhani Chobwedo. Kumbuka kwamba wachezaji Yanga wanamhitaji mshambuliaji winga mshambuliaji ambaye atakuwa tayari katika kupambana na mabeki wote wa Kiafrika pamoja na wa kimataifa pamoja na ndani ya ligi. Kweli Yanga walikuwa wanamtaka Kibisawala, ila Kibisawala amerudisha amani yake kwa mashabiki wa Simba. Wamemvumilia kipindi anapitia magumu, lakini wakasimama na mchezaji wao wakijua kwamba kipindi anachokipitia ni kigumu, lakini tunampenda. Kwa hiyo basi, kwa kejeli za watani wao kusema Elie Mpanzu ni shabiki wa Yanga, kwa kuwajibu hivyo Elie Mpanzu kwamba sio shabiki wao, Elie Mpanzu akarudisha makazi Msimbazi na kuwaambia wana Simba kwamba ameamua kutowasaliti Simba kwa sababu ya kuonesha ushirikiano mkubwa, ambapo Elie Mpanzu alipitia shida kubwa hapo miezi ya kati, miezi mitatu iliyopita. Yaani kwamba baada ya msimu huu kuanza, Elie Mpanzu kiwango chake kimeshuka, kilishuka kwa sababu ya yeye kufiwa na mtoto wake mpendwa, ambapo alifiwa, na kingine kuonekana kwamba ana mawazo mengi sana, lakini akiwa ndani ya uwanja alikuwa ni mtu ambaye ana furaha. Katika kutokuwa na furaha hata miguu ya kwake kucheza mpira ilikuwa inakataa, yani haichezi vizuri kama vile Mpanzu tuliyemzoea yule wa msimu uliopita wa Fadlu. Okay, kwa hiyo Mpanzu alirudisha mkataba, yani baada ya kusaini mkataba miaka miwili na kuandika ujumbe ndani ya Instagram yake kwenye akaunti zake, akaonekana kwamba bado yupo Simba miaka miwili. Kwa hiyo basi viongozi wa Yanga kwa vile walikuwa wanatangulia kumshawishi Mpanzu akiwa Simba, inaonekana kwamba wao sasa baada ya kuona kumkosa Mpanzu wakaamua kwenda kumtafuta mchezaji wa TRA mshambuliaji kama yule Mpanzu. Maana sasa kama walimkosa Mpanzu walikuwa namba 7 na namba 11, ina maana wanamtaka mchezaji kama yule yule ambaye anaitwa Ramazani Chobwedo, ambaye sasa Chobwedo wa TRA United mzee wa upala anaenda kukinukisha Yanga Football Club endapo mambo yakawa safi. Lakini kwa taarifa nzuri nzuri zaidi ni kwamba Yanga wamejipanga, kwa sababu kama vile tulirusha kideo fulani au habari fulani kuhusiana na rais wa Yanga Engineer Hersi kwamba aliposti kwenye Instagram yake, kwa sababu wa viongozi wengi sasa hivi wakiwemo viongozi wa serikali, wa dini pamoja na viongozi wa mpira wa miguu, wengi sana sasa hivi wanatumia kuongea na wafuasi wao kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia mtandao wa kijamii, akaunti ya Facebook, ya Instagram ya Rais Hersi alisema kwa kweli amekubali kwamba timu yake imeshuka kiwango kwa sababu moja, kwamba hawajampata mlisi wa Aziz Ki, alafu pia ameona mfumo unawasumbua wale wachezaji, hawajazoea huo mfumo wa kocha. Cha pili hawajapata wachezaji wale wamechoka, yani kwamba wametumika muda mrefu, nao ni watu sio vyuma, kwa hiyo wametumika muda mrefu, wahitaji kupumzika. Lakini kwa mwendelezo wa taarifa yake na uchambuzi wa watu, ina maana kwamba hapo hapo alivyosema kuhusu mfumo wa kocha ni mbaya, ina maana kwamba akamleta kocha huyu Msudani ambaye alitoka KMC, kwamba ni kocha msaidizi wa kocha wa yule mkubwa wa Yanga, yani kwamba ni kama vile wanamwandaa kuwa kocha mkuu, kwa sababu Yanga tayari walishamuona kocha mfumo wake ni mbovu. Sasa kama mfumo wake ni mbovu, kwa wanamwandaa Amorim ili awe kocha mkuu. Amorim kocha kutoka huko Sudan, Somalia kumlazi. Asante sana. Kwa hiyo basi kama ni jibu hilo, ndio jibu lingine tunalipata leo, kwa vile alimuongelea Aziz Ki kwamba hakuna mbadala wa Aziz Ki. Kwa huyo Engineer Hersi anaenda hadi kupiga hodi kwa mchezaji wa timu ya hiyo, mchezaji wa timu ya TRA United akitaka kumhitaji huyu mchezaji ambaye anaitwa mchezaji huyu ambaye anaitwa huyu mchezaji huyu ambaye anaitwa Ramazani Chobwedo. Ramazani Chobwedo naye pia akiwa anahojiwa Ramazani Chobwedo baada ya kutoka mechi ya Simba, yani kucheza na Simba, alihojiwa na waandishi wa habari kwamba unachokihitaji ni nini? Yeye akasema kwamba anachokihitaji ni kupata pesa, anachokihitaji ni kupata pesa, pesa nzuri. Kwa hiyo basi kama mambo yataenda vizuri, ina maana kwamba yatakuwa kwamba yani Yanga wataenda kufanya hivyo mambo fulani, kwamba wataenda kuangalia kitu kimoja kwamba yani yeye atahitajika kwenda na kucheza timu yoyote endapo atakuwa Amehitajika na timu yoyote Tanzania au nje ya nchi ya Afrika, nje ya nchi ya Tanzania, kwa sababu yeye amesema anahitaji pesa. Kwa njia yoyote kwamba yeye kama Yanga atapiga hodi pale, anaweza akachukuliwa na Yanga, kwa sababu yeye atakachokiangalia ni mshahara anayechukua pale na mshahara anaochukua huku kwa TRA United. Anasema kweli ana mkataba na TRA United, anaheshimu TRA United, lakini mpira ndio kazi yake, anaangalia maslahi zaidi kuliko kuangalia mapenzi. Lakini huyo huyo Ramadhani Chobwedo wakati anahojiwa tena kwamba ni mchezaji gani anayempenda kucheza naye katika ligi kuu ya Tanzania au ni role model gani, yaani ni mfano ni mchezaji gani anayempenda yeye kimchezo, yani kwa vile ni mchezaji anaweza kuwa na mfano wake yule ambaye anamuiga. Anasema ni Clatous Chama ambaye yeye anamfanya mchezaji aburudike akiutazama mpira wake, lakini pia maendeleo ya Chama kwenye mpira na nje ya uwanja anayapenda sana, kwa angetamani siku moja kucheza na Chama. Hapo alikuwa anaongea hivyo akiwa anahojiwa na watu, lakini pia alisema hawezi kukataa timu yoyote ambayo ina maslahi mazuri kwake. Kwa hiyo basi huyu mchezaji ambaye anaitwa Ramadhan Chobwedo anahitajika na Yanga. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Asante sana.
Subscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.